Na mtazamaji, unaona ni kina dada wa chuo kikuu cha Strathmore wakifanya makeke katika mchezo wa mpira wa magongo ambao ni weledi. Kumbuka walimaliza wa pili kama nilivyokujuza awali katika ligi kuu ya mpira wa magongo nchini Kenya, na ninao wasimamizi katika studio hapa, ninaye kocha Bwana Meshak na pia mkurugenzi wa michezo Bi Kamau, Sylvia Kamau. Nilikuwa nashika jina la pili.
Ulianza ulimuita Makena.
Na tuulize pengine msimu manake mlimaliza katika nafasi ya pili na ni fursa ya kuliwakilisha Kenya katika mashindano ya bara katika nchi ya Misri. Kama mkufunzi, unaona pengine lengo lako mwanzo wa msimu uliafikia?
Lengo letu kuu lilikuwa kwanza ni kushiriki tena kwa mara ya tatu sasa katika michuano ya bara la Afrika. Kumbuka kwamba mara mbili tumeshiriki. Mara ya kwanza tulimaliza katika nafasi ya 4. Mara ya pili tukamaliza katika nafasi ya pili kwa kwenye finali. Sasa tunataka tukafuzu mara ya tatu, lakini hatukuweza kwenda. Hatukuweza kwenda kwa sababu ya ufadhili. Tunafadhiliwa kwa kiasi kikubwa na chuo, lakini mpaka kwa kiwango cha ligi kuu ya taifa. Sasa tukifuzu katika michuano ya bara la Afrika, gharama pia inaenda ikipanda.
Inapanda, naam.
Kumbuka kwamba lengo kuu la chuo kikuu sana sana ni utafiti na usomi. Kwa hivyo mambo ya michezo sio sana jukumu lao. Kwa hivyo inakuwa ni gharama kidogo zito kwa chuo kikuu. Alafu pia kwenye chuo chetu tumezalisha spoti nyingine nyingi. Kwa hivyo bajeti yetu imeenda juu maradufu.
Naam.
Kwa hivyo ikawa tumeambiwa hiyo mara ya mwisho ambao tulifuzu kwamba tutafute wafadhili na wahisani na wawekezaji, tukipata kwa kiasi fulani chuo itagharamia, alafu wafadhili na wahisani watagharamia hicho kipindi chengine.
Naam.
Sasa ikawa hatukuweza kufanikiwa katika shughuli hiyo.
Na Bi Sylvia, inakuwaje ni tatizo? Maanake tunajua kina dada pia kuna vijana ambao wametoka sehemu tofauti tofauti, wako ambao talanta yao ni katika raga, wako kina dada ambao talanta yao ni katika mpira wa magongo. Kuna michezo tofauti tofauti. Hata wakati mmoja nadhani nilipitia nikamwona Shazana anafanyia mazoezi katika uwanja wenu. Inakuwaje ni vigumu kuwafadhili watu kama hawa? Maanake wanajulikana wana talanta na wakiwa shule japo pia wanaendelea na masomo, wanafaa kupewa nafasi ya kukuza talanta zao.
Biashara ya michezo si biashara unaweza kusema inachukua pesa kidogo, ina gharama. Na vile umesema ni kweli, tuko na spoti zingine nyingi, tuko na raga, mchezo wa vikapu, magongo, soka na ya Shazana hiyo archery, hiyo ndio tumeanzisha baadaye, tunaweza sema ni kitinda mimba chetu. So chuo kikuu kinagharamia a very big portion of hiyo budget ya sports. Na sasa ikifika ni kama sasa mama na watoto wengi, ikifika mahali inakuwa lazima tugawanye pesa kwa kila spoti. Na kama vile unaelewa, Strathmore ni jina kubwa kwa industry ya michezo, na kila spoti ambayo tunacheza katika ligi kuu za taifa zote. So kwa hivyo inakuwa ikifika kipindi kingine kama sasa cha kwenda nje kwenda kuwakilisha Kenya, inakuwa ni gharama kwetu. Lakini vile alivyosema, chuo kikuu kinagharamia asilimia kiasi fulani, na sasa tunafaa tutafute wadhamini wagharamie asilimia iliyobaki.
Na hivi sasa tayari wapo watu ambao wameshajua mnaenda Misri mwakani mwezi Disemba. Wapo watu wote ambao wamejitokeza pengine wafadhili kuja kutia mkono wao ama kuwasaidia, ama hata serikali pengine iseme kuwa mnaenda kule. Sasa hii hamwendi kama Strathmore, pengine mnaenda kama Kenya, maanake mkienda kule lazima mtakabidhiwa bendera ya Kenya.
Ndio.
Ipo serikali ama pengine watu wote ambao wamejitokeza kuonesha wanataka kuwasaidia?
Penda maono yako kwamba serikali igharamie. Manake mara nyingi, si mara moja, serikali tumeenda hata tumeenda kwao, tumewaulizia ufadhili, wakatuambia kwamba wao wanashughulika sana sana na federations, hawashughuliki na clubs.
Naam.
Kwa hivyo ufadhili kutoka kwa serikali nadra kufika kwetu. Ndio kwa sababu tunaanza mapema. Tunajua tuko na miezi karibu miezi 12, tunaanza sasa. Ndio tukifika wakati huo Tuwe tumejiandaa, wachezaji wako katika the right frame of mind, kwamba tunajua tunaenda, si tunabambanya. Alafu hiyo nyingine ni sasa tuangalie, manake tushacheza kwenye fainali, tunataka sasa kushinda kikombe.
Naam.
Lakini tutashinda kikombe kama maandalizi yetu yamekuwa kabambe.
Naam.
Na maandalizi kabambe yanaanza na ufadhili na kutulia kwa akili kwa wachezaji na kocha.
Naam. Bi Silvia, inakuwaje kama wewe msimamizi wa michezo yote, sekta ya michezo, so inakuwaje kwako, unaona kibarua kinakwendea vipi hivi sasa ili kuleta pamoja wanamichezo wote kutoka Strathmore?
Kibarua si kigumu sana. Kazi ile ni kazi nzuri, kazi ya michezo ni kazi inaleta furaha wakati wote. Tuko na different programs pale Strathmore. Tunawapatia wale wachezaji kwa michezo yote scholarship. So kwetu sisi hata si kufanya tu vizuri kwa michezo, but kwa vitabu pia. Kuna wale wanakuja wanapata scholarship na wana graduate. Hiyo pia inatupatia raha. So naweza kusema kweli hii kazi inaleta raha kwa njia tofauti, sio kushinda tu peke yake, sio taji peke yake.
Naam.
Inaleta raha kwa njia nyingi tofauti.
Naam, na pengine mnajiandaa vipi hivi msimu ujao, msimu wa kuchukua taji, msimu ujao pengine mmejipanga vipi?
Msimu ndo umeisha sasa hivi.
Naam.
Lakini pia kuna michuano nyingine ambao tunajiandalia, ambao ni michezo ya East Africa baina ya ma university ambao itakuwa mwezi wa Disemba. So ukiangalia msimu wetu umefika kikomo, lakini bado waendelea tena kwa mara nyingine. Manake ligi kuu ya taifa kama sijakosea itaanza mwezi wa Februari. So tukiangalia kuanzia sasa mpaka Februari, ile break tutakuwa nao ni labda Januari. Manake Disemba tutakuwa tuko na shughuli hiyo ya East African Games.
Naam. Na katika pengine kuchagua wanafunzi ambao pengine watajiunga na chuo kikuu cha Strathmore, kuna pia vigezo kama vya michezo huwa mnaangalia, ndiposa unajua kama huu mwanadada ni mzuri sana katika hockey tunamleta katika chuo chetu.
Sisi tunafanya hivyo, makocha, tuko na makocha kwa kila team. Wakati Kenya Secondary School Games zinaendelea muhula wa kwanza, makocha wanatembea kwa kila county, wanaangalia regional games, nationals, wanaangalia, wanapima, wanaona kweli nani anafaa na atafikisha ile level ambayo tunataka hapo Strathmore. So wanatembea Nairobi, wanaenda katika region zote na mwishowe wanaenda East African Games. Mwaka huu East African Games ilikuwa pale Eldoret, walikuwa pale, wameangalia, wameona hata wenzetu kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Uganda, na kuna wale ambao tumeona na tumeona kweli wanaweza kuingia na kuweza kufanya vyema katika hii program yetu ya sports ya Strathmore. Ndio.
Naam, shukran sana. Hamuzungumzi lakini mnazungumza kutumia magongo. Mnaweza tuonesha pengine mambo ambayo mnafanya katika uwanja. Na mtazamaji, ni kina dada kutoka chuo kikuu cha Strathmore hapa mjini Nairobi nchini Kenya, ambao ni weledi ama naweza sema ni magwiji katika mchezo wa mpira wa magongo ama hockey. Manake ameweza kuiwakilisha nchi katika mashindano mbalimbali barani Afrika, na hivi sasa baada ya kumaliza katika nafasi ya pili wataenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano ambayo yataandaliwa katika nchi ya Misri mwezi Disemba mwakani ili kuweza kuzidi kuipeperusha bendera ya Kenya katika mchezo wa hockey ama mpira wa magongo. Mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi Novemba mwaka 2016, hebu tuangalie wanamichezo ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa leo, ambao wametamba katika michezo mbalimbali ulimwenguni. Ni kina nani wanamichezo ambao wanasherehekea katika kitengo cha birthday leo? Tuangalie wanamichezo wanaosherehekea siku ya kuzaliwa siku kama leo. Wa kwanza ni Peter Siddle. Peter Siddle alizaliwa katika nchi ya Australia siku kama leo mwaka 1984. Ni mchezaji kriketi miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kushinda mataji kadhaa, si katika nchi ya Australia pekee bali pia katika michezo ulimwenguni. Mwingine amezaliwa siku kama leo ni Aaron Mokoena. Anajulikana sana, alikuwa nahodha wa timu ya taifa Afrika Kusini akiwakilisha katika mataji kadhaa kombe la dunia mwaka 2010 akiwa nahodha pia mataji ya taifa bingwa barani Afrika. Aaron Mokoena amewahi cheza Katika vilabu kadhaa ikiwemo Bidvest Wits nchini Afrika Kusini na pia vilabu nchini Uingereza kama Portsmouth na pia Blackburn Rovers. Alizaliwa katika nchi ya Afrika Kusini mwaka 1980 siku kama leo. Mwingine ni Xabi Alonso, alizaliwa siku kama leo katika nchi ya Uhispania mwaka 1981. Ni mchezaji soka ambaye anaichezea klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani, mabingwa wa ligi kuu nchini Ujerumani. Aliwahi cheza Uingereza na timu ya Liverpool kabla ya kuhamia Uhispania na klabu ya Barcelona miaka kadhaa, akishinda mataji kadhaa. Ameshinda taji la klabu bingwa barani Ulaya mara mbili na pia mataji kadhaa katika bara Europa. Ndio wana michezo ambao amezaliwa siku kama leo. Mtazamaji, nimekuuliza swali kwenye mtandao ya kijamii katika Twitter haswa kuhusiana na mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi ya ligi kuu nchini Uingereza kuhusiana na timu ya Chelsea, manake ni moto wa kuotea mbali msimu huu. Je, makali ya Chelsea yataendelea wikendi au yatazimwa na Victor Wanyama na Spurs? Tutumie maoni yako kwenye arafa ama SMS nambari 22155, na pia unaweza wasiliana nasi kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter @Abuller Ahmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Nasi bila shaka tutapitia baadhi ya maoni kadri tunavyoendelea na kipindi. Hivi sasa nachukua mapumziko kidogo, lakini tarejea baada ya muda usio kwa muda. Usicheze mbali.